Yohana wa kwanza, First John. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea kwa Kiswahili, mtaniwia radhi kwa wageni. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea tu kwa Kiswahili, najua Mungu atawawezesha waweze kuelewa. Haleluya. And my topic today is about the love of God. The love of God, upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kama uko na kalamu na karatasi, naomba uandike kwa sababu nitasema vifungu kadhaa. Tutaenda tu kwa haraka jinsi Roho wa Mungu anavyotuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha First John chapter number 4. Umefika? Chapter number 4 from verse 7. Inasema, wapenzi, na tupendane kwa kuwa upendo watoka kwa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hamjui Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yanasema yeye apendaye, Bwana Yesu asifiwe. Yeye asiyependa hamjui Mungu, bali yeye apendaye anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maana ya hii ujumbe wangu, tunajua kuwa Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tupendane kwa upendo. Upendo tunajua unatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asiyependa hamjui Mungu. Asiyependa labda hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakana tuwe na upendo kwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Twende katika maandiko mengine katika kitabu cha Mathayo. Twende tu kwa haraka. Matthew chapter 22 from verse 37. Inasema, Yesu akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu anatuambia sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu kwa roho, kwa moyo wetu wote na kwa roho zetu zote na kwa akili zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama umechagua kumpenda Mungu, hebu ukampende kwa moyo wako na kwa akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tutumie huu upendo ukajae katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu vilivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Nitawapa umuhimu wa kumpenda Mungu. Kuna aina mbalimbali nitakwenda kuwapa kujua upendo ama umuhimu wa upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu umetusababisha tumeokolewa dhambini. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo ndio pointi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu umetusababisha tumeokolewa dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokufa pale msalabani, Bwana Yesu asifiwe, aliokoa dhambi zetu zote. Haleluya. Hiyo inapatikana katika Tito 3:4. Unaweza kuandika, hatutaenda kusoma, bali nitasoma tu hivyo, muandike mnoti, mtaenda kusoma baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Inapatikana katika Tito ama Titus verse chapter number 3 verse 4. Inasema upendo, kwa upendo tumeokolewa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alikufa pale msalabani ili tuokolewe dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pointi ya pili inasema upendo wa Mungu umetufanya tumjue Mungu zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu ukikosa upendo hautamjua huyu Yesu ama huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo imetusababisha huu upendo kumjua Mungu zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Inapatikana katika kitabu cha 1 John chapter 4 verse 7 to 8. Nitaenda tu kwa haraka hivyo alafu nitaingia kwa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu inasema upendo umetusitiri kwa wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. You can read from verse 1 Petro 4 to 8. Umetustiri, umetufunika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wingi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Pia upendo wa Mungu umetusababisha kuwa na ujasiri hata siku ya hukumu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiwa na upendo wa Mungu unatuwezesha tunakuwa na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana umejaa upendo ndani ya moyo wako. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo inapatikana katika 1 John chapter 4 verse 17. Utaenda kusoma, hatutasoma, nitaenda tu kusoma alafu nitaendelea. Jina la Bwana lipewe sifa. Point nyingine, upendo hutusamehe makosa yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo, hakika tunasamehewa dhambi zetu zote. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukijaa upendo katika moyo wako, Bwana anatusamehe makosa yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Inapatikana katika Wakolosai 3:13. Wakolosai 3:13. Jina la Bwana lipewe sifa. Pia katika upendo umetuwezesha kuvumiliana. Haleluya. Tunaweza kuvumiliana. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika magumu, hata katika temptation, Bwana anatusaidia kuweza kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Inapatikana katika 1 Corinthians chapter 13 4 verse 4 to 7. Jina la Bwana lipewe sifa. Upendo pia una nguvu ya kuvuta watu kwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Upendo una nguvu ya kuvuta watu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo unasaidia kuvuta mwenzako, nafsi zilizopotea. Unatuwezesha kukaribia karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unatuleta ukaribu na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unatuwezesha kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inapatikana katika Tito chapter 2 verse 7 to 8. Bwana Yesu asifiwe. Point nyingine, upendo hutupilia mbali hofu na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo hautakuwa na hofu yoyote wala uoga wowote. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuwa waoga hawataona mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukijaa upendo ndani ya moyo wako, ukimpenda Mungu, hautakuwa na hofu wala uoga wowote. Hata kama ni changamoto yoyote inayokuja mbele yako, hutakuwa na hofu yoyote wala uoga wowote, maana umejaa upendo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Upendo pia ni tunda la kwanza la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sorry, katika hiyo pointi ya kutupilia mbali hofu na uoga inapatikana katika 1 John chapter 4 verse 18. 1 John chapter 4 verse 18. Tuenda kusoma. Pia upendo ni tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inatusaidia kuwa na Roho. Bwana atuongoze katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Inapatikana katika Wagalatia 5:22. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tuwe na upendo katika kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitupenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Pale alipomuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua alituumba kwa mfano wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Mungu alitupenda zaidi. Ni hata sisi Wakristo pia tupendane kwa moyo wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na moyo wa upendo kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tupende kila mmoja, tupende majirani zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitawapa pia aina tatu za upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika utaandika. Nimesema leo ninafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Andika aina tatu za upendo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwa na upendo wa Mungu, kuna vitu vitatu ambavyo nitakupa hapa. Lazima uwe na shauku ya Mungu. Have passion towards God. Passion towards God, shauku ya Mungu, kuwa na kiu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umtafute Mungu kwa bidii. Haleluya. Hizi ni aina ambapo upendo unatusababisha kumfuata huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuwe na kiu ya Mungu ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute kwa bidii. Haleluya. Kwa bidii kivipi? Kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe ni mtu wa Jumapili tu kwa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Mungu kila siku na kila wakati. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukija katikati ya wiki, pia hiyo ni kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaonyesha kuwa unampenda Mungu kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Point ya pili, aina ya pili ya upendo, commitment towards God. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na wajibu au ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, we Mkristo una commit aje kwa Mungu? Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunatakana tuwe commitment towards God. Jina la Bwana lipewe sifa. Ya tatu ni sacrifice. Jina la Bwana lipewe sifa. Kujitolea kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, unajitolea vipi kwa ajili ya Mungu? Ewe Mkristo, je, unajitolea vipi kwa ajili ya Mungu? Tunamwona kuwa Abrahamu alijitolea kwa Mungu. Tutaenda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tujitolee kwa ajili ya Mungu. Fanya kitu kuonyesha umejitolea. Jinyime. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tenga muda wako uje katika nyumba ya Bwana umtafute kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakana tukujitolea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaenda kuwapa mfano wa mtu kwenye Biblia ambaye alionyesha upendo wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Twende katika kitabu cha Genesis. Genesis chapter 22 verse 1 to 8. Ninaenda kupa mfano wa mtu kwa Biblia ambaye alijitolea, alionyesha hizi aina zote za upendo wa Mungu. Alijitolea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimpenda Mungu zaidi na zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko yanasema, baadaye Mungu akamjaribu Abrahamu, akamwambia, Abrahamu, Abrahamu. Akajibu, mimi hapa. Kisha Mungu akamwambia, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee Isaka, umpendaye, uende katika nchi ya Moria, mtoe huko kama sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mojawapo nitakayokuambia. Abrahamu akaamka asubuhi na mapema siku iliyofuata, akamtayarisha punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaki na mwanawe. Baada ya kuchanja kuni za kutosha kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka kuelekea mahali Mungu alipokuwa amemwambia. Siku ya tatu Abrahamu akainua macho akapaona mahali pale kwa mbali. Akamwambia watumishi wake, kaeni hapa pamoja na punda, wakati mimi na kijana tutakwenda kule. Tutakwenda kuabudu na kisha tutawarudia. Abrahamu akachukua kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, akamtwika Isaki mwanawe. Yeye mwenyewe akachukua moto na kisu. Walipokuwa wakienda pamoja, Isaki akanena akamwambia Abrahamu babake, baba yangu. Abrahamu akaitika, mimi hapa mwanangu. Isaka akasema, moto na kuni zipo, je, yuko wapi mwanakondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa? Abrahamu akajibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwanakondoo kwa ajili ya hiyo sadaka. Nao hawa wawili wakaendelea mbele pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunajua kuwa Abrahamu alikuwa anampenda Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kuwa baba wa imani, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Mungu alimjaribu huyu Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Alimjaribu kwa kupitia mwanawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo Mungu alimjaribu Abrahamu, ilionyesha nini? Abrahamu alimpenda Mungu sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Alimpenda Mungu ajabu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaambiwa pale aliandamana na watumishi wake kwa siku 3. Kwa hivyo pia ilionyesha watumishi pia walimpenda Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Pia Abraham naye pia alikuwa anamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia walionyesha upendo kwa Abrahamu hawa watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema akachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaki mwanaye, baada ya kuchanja kuni na kutosha kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka kuelekea mahali Mungu alipokuwa amemwambia. Kwa hivyo Abrahamu alitii hiyo sauti ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo alionyesha sacrifice towards God. Bwana Yesu asifiwe. Alionyesha commitment. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kiu pia ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hapo juu mstari wa 3, aliamka asubuhi na mapema. Jina la Bwana lipewe sifa. Licha ya uzee wa huyu Abraham, tunaambiwa alikuwa na miaka mingi, lakini alikuwa anaamka asubuhi na mapema. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda milimani anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Alionyesha upendo, alijicommit kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alionyesha upendo zaidi na zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiendelea hapo, Isaki alikuwa anamuuliza basi mwanakondoo yuko wapi? Lakini ukiendelea hapo utaona Abrahamu alimjibu mwanawe kwa hekima. Alitumia hekima. Alisema Mungu ndiye atajipatilia, Mungu ndiye ataprovide. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Abrahamu alionyesha upendo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni sisi wa Kristo pia tujitolee, tuchukue mfano wa huyu mtumishi wa Mungu Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwe na upendo wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Je, unampenda mwenzako? Bwana Yesu asifiwe. Tunatakana tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Wacha upendo huu ukadumu. Kama Mungu alitupenda, alimtoa mwanawe pekee akafa, Yesu Kristo akafa kwa ajili yetu. Sisi ni nani wa Kristo tusipendane? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatakana tupendane. Haleluya. Tunatakana tupendane, tuonyeshe upendo kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wengine hata unaona ndugu kwa ndugu hawapendani. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndugu kwa ndugu wanachukiana. Bwana Yesu asifiwe. Wanazozana kwa ajili ya mali. Bwana Yesu asifiwe. Haifai hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakana tupendane kwa upendo wa Mungu kama vile Mungu alitupenda. Bwana Yesu asifiwe. Alimtuma mwanawe peke yake pekee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema nimtume nani? Yesu akajitolea akasema nitume mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya makosa yetu yote. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ni wajibu hata sisi wa Kristo tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu zaidi na zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Tujitolee kwa Mungu, tujitolee kanisani kwa kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo pointi ya commitment, Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na wajibu wa kujituma. Bwana Yesu asifiwe, katika nyumba ya Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kama ni usafi, jitolee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata wao wanaofanya usafi wanajitolea. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu anaenda kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe ni mtu wa kuambiwa fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tujitolee kwa Mungu, tuonyeshe upendo. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Tumeona upendo hutupatia ujasiri hata siku ya hukumu, nilipowaambia hapo nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Tukiamini kuwa tuna upendo, Mungu anaenda kutupa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumwomba yeye kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu kweli alimpenda Mungu zaidi, licha ya miaka iliyokuwa imesonga, lakini alimpenda huyu Mungu zaidi na zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Tukiangalia watu wengine ambao walimpenda Mungu, utaona katika kitabu cha Danieli 3 hapo watu wenye walimpenda Mungu, Meshach, Shadrach na Abednego. Hatutaenda kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa walijitolea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walisema hawataabudu miungu mingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Walijitolea kwa Mungu, wakasema liwe liwalo, afadhali tuchomwe na moto, lakini tumesimama kumpenda Mungu wetu, hatutaabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu hawa watatu walijitolea kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha sisi Wakristo nasi tumpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na upendo wa kila mmoja, kwa kila mmoja. Tuonyeshe upendo katika majirani zetu, tuonyeshe upendo hata mahali unapokaa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha upendo ukadumu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukiwa na upendo inaonyesha kuwa wewe ni mtu wa maombi. Kama hauna maombi ndani yako, hutaonyesha upendo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiona upendo unafifia katika moyo wako, katika maisha yako, hauna ule nia ya upendo, ujue huna maombi ndani ya moyo wako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunatakana tusimame imara. Bwana Yesu asifiwe, katika kuomba ili upendo wa Mungu ukatawale katika maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunajua kuwa upendo wa Mungu hauzoeleki, huwezi kuelezea, hauelezeki. Sorry, hauelezeki. Upendo wa Mungu hauelezeki, huwezi kuelezea. Jina la Bwana lipewe sifa. Nakumbuka tulipokuwa Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo tulikuwa tunapenda kuimba kuhusu upendo. Jina la Bwana lipewe sifa. Unasema upendo wa Mungu Baba ni wa upendo wa Mungu Baba ni wa waweza kwenda juu, kwenda chini, waweza kwenda mbele, kwenda nyuma, upande upande kwa matai, au upande upande. Sijui mliimba huo wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa Sunday school, ni wimbo tulikuwa tunaupenda sana. Kwa hivyo ukiangalia katika maandiko, katika Biblia, upendo umejaa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wacha huu upendo ukadumu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tukapendane. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu mwenyewe alikuwa anawaambia tupendane, ni amri. Pende jirani yako kama vile unavyojipenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa ni amri kuu. Kwa hivyo wacha tupendane kwa moyo wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili zetu zote. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha upendo ukajae ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na chuki ndani ya mioyo yetu. Tusiwe na maovu ndani ya mioyo yetu. Wacha tupendane, tujitolee kwa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpende mwenzako kama vile unavyojipenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane, peleka mtu outing. Haleluya. Unakumbuka kuna kipindi bishop wetu alituambia, je, umeshaipeleka mtu outing kwa mfano ukanunulia mtu hata kama ni kachai? Haleluya. Kwa hivyo tuonyeshe huo upendo, kutoa mtu outing, hiyo ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na wivu ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Wacha upendo ukadumu. Hakika Mungu anaenda kutubariki. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo ninawasihi wa Kristo wenzangu, wacha tukapendane kwa huu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kipindi nikiwa naomba, Bwana Yesu asifiwe, nikikumbuka vile Yesu aliteswa pale msalabani, huwa machozi yananitoka. Nikikumbuka alipigwa mijeledi.
Akavikwa taji ya miiba kwa ajili yetu, kwa ajili yangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu alionyesha upendo mwingi sana kwetu. Kama Yesu alionyesha upendo mwingi kwetu, je, wewe na mwenzako? Mbona huo upendo usionyeshe kwa mwenzako? Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunatakana tupendane wa Kristo jamani. Haleluya. Upendo hauelezeki. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unatusaidia sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ukisoma katika John 3:16, najua ni maandiko yanayojulikana. Inasema kwa maana jinsi hii, haleluya, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe wa pekee ambao ni Yesu Kristo aje afe kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. E Mungu wangu, kumbuka hayo maandiko tu, ni jinsi gani Mungu anatupenda zaidi. Kama Yesu alijitolea, alijitolea kwa Mungu, alikufa pale msalabani kwa ajili yetu. Kwa nini sisi Wakristo tunaweka chuki? Kwa nini? Haleluya. Kwa nini tunaweka chuki kwa mioyo yetu? Hebu upendo wa Mungu ukadumu jamani. Hebu upendo wa Mungu ukasambae ndani ya mioyo yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tunataka tujitolea kwa kazi ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuonyeshe upendo mwingi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Abraham tunaambiwa alionyesha upendo sana. Bwana Yesu asifiwe. Akamtoa mwanae. Lakini Mungu aliprovide mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Abraham alikuwa na huyo huyo mtoto mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni wewe Kristo aliye, ungeweza kumtoa mwanao au wawe? Ungeweza? Yaani Abrahamu alikuwa kweli ni baba wa imani. Yaani alijua tu Mungu anaenda kuprovide mwanakondoo. Alijua mtoto wake ataenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Alijitolea. Alitumia utumishi wake vyema. Bwana Yesu asifiwe. Alimpenda Mungu. Aliamka asubuhi na mapema. Haleluya. Alitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaonyesha kuwa alionyesha upendo wa Mungu sana. Licha ya uzee, licha ya miaka imesonga, lakini aliamka asubuhi na mapema. Je, wewe Mkristo unaamka kumwomba Mungu? Asubuhi na mapema unaamka kumtafuta Mungu? Tunaambiwa tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo mengine tutazidishiwa. Je, unamtafuta Mungu? Ama unaamka tu na kwenda na shughuli, unasahau hata Mungu unamsahau. Unasahau mahali alikokutoa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunatamani, tunatakana tujitolee. Haleluya. Kumtafuta kwa bidii. Haleluya. Niliwaambia Ijumaa katika maandiko ya Yoeli 2:12 hapo inasema turarue mioyo yetu. Turarue mioyo yetu kwa kulia, kwa kuomboleza, kwa kufunga. Hiyo ni bidii ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusilale. Haleluya. Kesheni mkiomba, maana hujui siku wala saa yaja ya Kristo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunatakana tuonyeshe upendo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuonyeshe upendo wa Mungu. Tutafute upendo kwa bidii. Haleluya. Tumtafute kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Tusichoke kumtafuta. Tusichoke kumwomba yeye. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nawasihi, wacha upendo wa Mungu ukaingie ndani ya mioyo yetu.